Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV. Bado tuko Zanzibar na hapa tuko kwenye nyumba ya mama ambaye ana watoto wake wote mabubu watatu wa kike, wote hawasikii wala hawasemi. Nadhani mkiwaangalia mnawakumbuka, tulifanya nao baadhi ya interview mbili tukawarusha. Sasa hatujafanya nao mrejesho tena, tumekuja hapa kujua mrejesho wao tangia siku ile tulivyoondoka hapa Zanzibar mpaka leo hii nini kinaendelea. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Sauti kidogo. Pole bwana.
Haya, asante.
Mama, naomba unipe taarifa tangia siku ile tulivyoondoka hapa nyumbani kwenu, mliendeleaje hapa? Watu walikuwa wanamitafuta, maisha yenu ya kwa ujumla yalikuwaje?
Kwa kijumla tunashukuru michango tumeipata kwa watu sihaba, alhamdulillahi. Watoto wamo kwenye tiba na ndio wanaendelea kwenye tiba. Tunashukuru kwa kweli.
Uliwapeleka baadhi ya wengine hospitali?
Hospitali sijawapeleka, napeleka kwenye tiba ya kisuna.
Na watu wote ambao walikutafuta wakakupigia simu wakakwambia watakusaidia kisuna?
Watu wamenitafuta, baadhi ya watu wamesema atanisaidia. Lakini bado wengine hawajanitafuta kunijibu tena.
Sasa tunaomba kitu kimoja ambacho tunataka tukijue kwako. Kwa wote hao ndio uliwapeleka au ulipeleka moja moja?
Wote watatu.
Wote watatu. Na ulivyoenda huko walikwambiaje?
Nilipoenda huko ndo wanaendelea na tiba.
Walikwambia uwezekano kabisa wa kusikia na kusema upo?
Wameniambia upo.
Tatizo kubwa sana zaidi walichokwambia ni nini ambayo inawasumbua watoto wako?
Ndo hayo hayo tu matatizo makubwa makubwa, lakini kwa uwezo wa Allah anasema tutafanikiwa.
Hebu tuambie, tangia tumerusha habari yako mpaka leo hii, watu, uchangiaji wa watu ulikuwaje? Ulichangiwa shilingi ngapi na imefika hela gani?
Wananichangia wengine kama 100,000, wengine 200,000, 300,000.
Jumla ya pesa zote ambazo ulikuwa umezichanganya shilingi ngapi?
60. Zote zote imefika 1,000,000.
Milioni moja.
Laki nne.
Milioni moja. 1,972,000 ndio ilipofikia.
Ndo nilipofikia.
Nyanyua kichwa kidogo watu wakuone. Wengine wakinama hivi mama hawakuoni, hawakujui. Kwa hiyo ina maana lazima wakujue. Sawa, katika hiyo 1,972,000 ulifanya nini na nini hapo?
Ndo nimo kwenye tiba ya watoto. Nyingine natumia kama hivyo watoto skuli, nauli.
Gharama za tiba mpaka leo umetumia shilingi ngapi?
Kazi inafika hata 500,000. Nauli na tiba 400,000 naona.
Lakini matokeo ya tiba ambazo wanao umewatibia, unaona kuna matokeo yote mazuri?
Matokeo ndo yanakuja kidogo dogo.
Matokeo gani ambayo unaona kwa nao?
Matokeo ndo anapata afadhali kidogo.
Hasa kwa nani ambaye anapata afadhali?
Huyu mtoto mdogo na huyu mwingine.
Yupi?
Huyu hapo.
Huyo. Huyu afadhali yake ipo wapi?
Ipo kanachangamka. Sawa, tofauti na huyo huko mwingine. Yeye bado kidogo.
Huyu anachangamka kidogo. Lakini kusikia hata kwa mbali hasikii kabisa.
Bado.
Hata kusema ile kwa mbali haji.
Kanatamka moja moja.
Ina maana kutamka anatamka. Ndio hiyo afadhali ambayo
Muonane uso kwa uso tu.
Yaani akikuangalia usoni hivi ndo anakuelewa.
Mkitamka kanasikia.
Yule mwingine unasema afadhali yake bado kabisa. Kwani hebu muelezee yule yupoje?
Huyo bado yeye tafrani tu. Bado hajawa. Tatizo angali nalo.
Bado?
Bado hajawa yeye.
Tatizo bado, tatizo la nguvu.
Kipata muda kidogo ndo kanapandisha kama mdudu, kanajiangusha hapo, kanajitupa. Lakini tumo katika tiba.
Anamaanisha mdudu yani maluani.
Mdudu labda rubamba pengine.
Rubamba, rubamba ndo nini?
Mdudu wa nini? Wenye wanatamka wa kichawi sijui.
Kwa ina maana kuna wadudu ambao wanapandaga kichwani, anadondoka na akidondoka anazungumza nini hasa?
Hazungumzi lakini ndo kanapiga kelele tu.
Anapiga tu makelele.
Ulivyoenda kuuliza wakakwambia tatizo linalosababisha mpaka anadondoka hivyo ni nini?
Huku hawajaniambia.
Kwa hiyo ina maana ana wadudu kichwani.
Anaye. Anaye.
Anaye. Na mwingine ambaye anadondoka ni yeye tu mmoja.
Hamna.
Lakini wote hao mwanzo walikuwa wanadondoka.
Hawa hawadondoki.
Ni yeye huyo mmoja.
Huyo mmoja
Ndio yule kule ambaye mwisho kule. Ndio yule ambaye unasema bado hali yake bado sio nzuri.
bado hajawa.
Kuna wakati namuona kama ni mtu ambaye anashangaa, yani ni mtu ambaye ni mkimya, anakaa sana, yani anafikiria sana vitu vingi. Ina maana huo ugonjwa ndio umemwasili, anakuwa vile mpole sana au?
Kwa vile ndo kana mdudu hatamki maneno, maana alikuwa kanazungumza, lakini ndo kama hivyo hazungumzi, ukija yupo tu. Kana kuangalia tu hivyo.
Leo nimekuta wamekaa na wengine wamenuna kabisa. Kama dada hapa nimemkuta yani ndo analia kabisa. Tatizo liko nini eti?
Tatizo ataka kitu barabarani hajanunuliwa huyo.
Alienda nani barabarani?
Tunatoka huko kwenye tiba tu.
Ametoka kwenye tiba. Hebu nipe ratiba ya tiba yako unayoenda. Unaenda kila siku au?
Kwenda Jumamosi, Jumapili ndo natoka.
Unaenda Jumamosi, unalala huko huko, unarudi.
Narudi.
Na Jumapili pia unaenda.
Na Jumapili naenda.
Saa ambazo unaenda ni saa ngapi?
Natoka asubuhi mpaka saa 4 nimerudi.
Na unaenda nao wote?
Nawachukua wote hao.
Kwenye tiba huko uwaga unawapa nini na nini kwenye tiba? Naomba unielezee kwenye tiba uwaga wanawekewa nini na nini?
Wanapewa tu dawa fulani, mafuta
Mafuta wanawekewa
ya kujipaka mwilini.
mpaka mwilini.
Kinga.
Kwa hayo mafuta wanakuambia ndo wakiwa wanajipaka kila siku hali yao inarudi kama kawaida. Hakuna kitu chochote ambacho anaingiziwa mdomoni labda?
Hamna.
Walijaribu kusomewa dua na mtu yote?
Dua washasomewa na watu.
Ni nani ambaye alikuja hapa kuona tangia sisi tulivyoondoka?
Kuja hapa hamna, naona.
Leo zamu ya kupika nani? Mbona waona mabinti leo wamekaa kabisa hata kupika hawajapika. Zamu yake kupika nani leo?
Watapika au wakitaka.
Unawaambia nini watu wote ambao walikusaidia, wamekuchangia hela kwa ajili ya watoto wako?
Nawashukuru kwa jitihada walioifanya. Naambia asante sana, watujali kwa yote, kwa sababu ndo watoto kama hivyo na wanasoma, hatuna uwezo.
Ni kitu gani ambacho ukiona kwa mabinti zako kinakuumiza sana kwenye moyo wako?
Nauli ya watoto hiyo inanipa shida sana.
Ulishawahi kujuaga mtu ambaye amewafanyia hivyo watoto wako?
Bado sijamjua.
Na wewe unahisi wewe katika moyo wako unahisi ni nani? Tuseme ile kihaki kwenye moyo wako mwenyewe unavyohisi ni nani ambaye ameweza kufanyia hivyo watoto wako?
Hamna. Hamna.
Mama, kweli hakuna kusema kweli, wewe Muislamu jamani, usiseme uongo. Kweli hakuna wewe unayemhisi kwenye moyo wako? Kweli? Unajua hili ni tatizo tu watu hapa wamezaliwa nalo. Lakini wote si wamezaliwa wanaongea.
Tatizo la Mwenyezi Mungu tu.
Mtazamaji wa Maximum TV, asanteni sana wote ambao mlikuwa mnawachangia, ambao mmewasimamia kina mama kuanzia tulianza nao chini. Mama, mgogoro wa nyumba hapa vipi? Bado unaendelea?
Bado upo.
Bado upo? Umeamua vipi baada ya kupata hizo hela? Umeamua uende ukapange au umeamua uendelee kukaa hapa?
Hapa takaa kwa muda kidogo tu. Wakimaliza watoto kusoma taondoka.
Watoto gani hao wote hao?
Wote hao.
Huyu yuko darasa ngapi?
Huyu yuko la pili huyu.
Yuko darasa la pili. Sasa mpaka amalize form 4 au la 7?
Atakapofikia tu.
Atakapofikia. Sasa mpaka atakapofikia ni lini mamangu?
Atakapofikia popote tu.
Na hao wawili pia si wanasoma?
Wawili wanasoma.
Wanasoma shule lakini za wale mabubu.
Huyu tu ndo ya mabubu, wale wengine wanasoma ya kawaida kwa sababu wanasema mmoja yuko darajani pale, mmoja yuko mtoni hapo Ndio.
Kwa hawa hapa mabinti wako wao wakukaa tu nyumbani. Kwa ina maana hapa bado wale ambao wanakuja kukusumbua hapa hasa ni nani kabisa kwenye hii nyumba anayekuja kukusumbua wewe?
Nyumba ndo inakuwa ya matumbo mengi ya familia.
Wamekupa labda siku za kukaa hapa uondoke?
Hajafikia hivyo, lakini wenye muda wote wataamua. Mtu na kitu chake kanaweza kukuambia mara kanauza, itabidi utoke.
Asante kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Fabian Kisaka, nyuma ya kamera iko mwanangu Nyoso. Till next time.